Eti wewe ni shabiki wa Simba Yanga?
Yanga.
Yanga. Sasa wewe mbona jezi yako ina rangi mbili?
Kwa anasema hivi, Metacha akija Yanga, mimi nahamia Simba. Kuda deki. Yaani mimi ni shabiki ya Yanga, tuna Metacha yupo. Naenda mikoani, nazunguka kule viwanja vyote, si ndio kumshangilia, alafu baadaye ananifanyia vyetu arudi Yanga. Yanga inajua mimi?
Ninaomba hawa watu wanaotumia jina la mnyama shupavu, mnyama kivutio cha taifa, mnyama mwenye akili nyingi, Simba Sports, hawa Simba wanatumia Simba Sports Club, wabadilishe jina, wajiite Paka FC, kwa sababu huwezi ukatumia jina la mnyama mwenye maarifa mengi afu uwezo wako wa paka.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Na kuona leo uko na familia yako, watoto wako, lakini hatumuoni leo mama yuko wapi?
Mama hao amesafiri kidogo.
Amesafiri.
Amesafiri kidogo, ameenda Zanzibar. Atarudi wiki ijayo.
Unapata matokeo leo, mnashinda.
Tumeshinda vizuri pointi 3, tuko juu kileleni. Tunazidi kupaa tu, hatuna wasiwasi.
Kwa kifupi labda niulize watoto wako au nije kwako kwanza. Watoto wako hawa ni mashabiki wa timu gani?
Au waulize, siwasemei.
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida. Eti wewe ni shabiki wa Simba Yanga?
Yanga.
Yanga. Sasa wewe mbona jezi yako ina rangi mbili? Wewe si siku zile tuliongea ukasema wewe shabiki wa Simba.
Anamfurahisha mama tu.
Unamfurahishaga mama? Eh? Mama akiwepo Simba, akiwepo baba Yanga. Lakini wewe unaipenda sana Yanga. Eh? Bwana, oh, mambo vipi?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Wewe bwana, wewe shabiki wa Simba Yanga?
Simba.
Simba. Bwana mtoka ukataa wewe.
Ndio maana nikawafanya hivyo kwa sababu huyu kapenda Simba, huyu kapenda Yanga. Yaani ndio vizuri, wakifika umri wao wa kuchagua watachagua. Kama leo matokeo kama haya, fikiri wataenda timu gani? Ndio wanazidi kuja taratibu.
Sasa mwanangu wewe kwa nini usio upande wa baba?
Mimi hivyo mimi sitaki.
Hutaki wa baba.
Anapenda
Sasa mbona leo kakuvalisha hii, usingeikataa hii hapa hii. Hii ya njano.
Baba yangu Yanga.
Baba yako Yanga.
Mama yangu Simba.
Muulize huyu mchezaji gani wa Yanga unampenda?
Eh bwana, eti mchezaji gani wa Yanga unampenda?
Mayele.
Mayele.
Safi.
Fiston Mayele. Ile goli aliyofunga pale ndani umeiona leo?
Mwambie ashangilie jinsi Mayele alivyoshinda. Hebu shangilia Mayele alivyofunga. Hebu shangilia Silva.
Sasa. Bwana ndugu yangu, familia hii lakini familia imegawanyika.
Naam. Ndio.
Mtoto mmoja Yanga kwa mama, mtoto mmoja Simba kwa baba.
Ndio.
Vipi?
Simba kwa mama, Yanga kwa baba. Yani ni changamoto tu ambazo mimi naziona ndo nzuri. Kwa sababu tukikaa nyumbani kidogo hatupozi pozi, huyu anampenda Mayele, huyu anampenda si nani. Hivyo yani familia inakuwa ina shine. Tuko vizuri, tunafurahia kama hivi leo tumekuja. Yanga kati ya magoli ya ajabu, goli bora ambalo lilikuwa mwaka hamna lilofungwa kama alilofunga Mayele. Tunashukuru Mungu. Tuko vizuri na tunazidi kupaa. Hii ndio Yanga tulikuwa tunaitaka. Hii hapa hata kija wale nani sijui Barcelona anakuja kufanya try zao hapa tunatandika. Hii ndio Yanga tulikuwa tunaitaka, hatuna wasiwasi. Tunafungwa goli moja, watu wote majukwani wanashangilia. Sisi tunashangilia kwamba ile goli litarudi. Na kweli watu wanajipanga goli na ogopa timu ambayo inarudisha goli na kupiga chochote. Yani sisi tunavyowabana wale Simba wanatamani yani kwamba hii dunia ipasuke, yani Yanga ipotee. Hii Yanga sasa hivi sisi tuna Mwarabu. Unajua sisi ogopa mfadhili akiwa Mwarabu. Sisi hatuna Muhindi. Kwa sababu Muhindi ana asili ya ubaili. Ndio maana Muhindi mchele ule pale akila ubwabwa usiku anaupaka rangi, asubuhi anauita chaulo kwa sababu ya ubaili. Lakini sisi tajiri wetu ni mafuta. Sisi tunatoa tu vitu. Unaona kila siku sisi tunabadilisha kuanzia mavazi, kuanzia nini, kuanzia gwanda za Yanga, kuanzia yani watu wa Yanga wanapendeza tu. Hebu njoo dogo muone. Hebu muone huyu mtu. Umemwona huyu mtu? Umemwona huyu mtu? Umeona brand kubwa hii? Hii ni GSM. Sema GSM.
GSM.
Hii ni GSM. Yaani ukisema lazima uwe umeshiba, sema GSM.
Zawadi. Boxing Day.
Boxing Day. Na umeona pale Boxing Day yangu nimewagea wachezaji Faisal, nikamgea na Shwaboy. Nimekutana na Shwaboy pale nikamgea zawadi yake ya Boxing Day siku ya leo. Kwa hiyo sisi Yanga tunasema kwamba sisi tunatisha na tunakimbiza.
Waboy rafiki yangu asajiliwa juzi unampa zawadi, rafiki yangu atajaonyesha mambo uwanjani.
Nisikize nikwambie, nabii anatabiriwa kwamba akitoka Isa bin Mariam atakuja Muhammad kutoka bara la Arabu. Sasa sisi yule pale ni nabii tulomtabiri na kweli ndoto imetimia, Shwaboy kafika. Shwaboy atafanya mambo makubwa. Shwaboy namuona kule. Katikati tuna Aucho, tuna Shwaboy, tuna Mauya, tuna Bangala, tuna Faisali. Hii Yanga hakuna kuifananisha nao.
Tumechukua ngao ya jamii, tunachukua Azam Federation na tunachukua NBC. Zote tatu tunaziweka kwenye kwapa. Mwaka huu ni wetu. Asikwambie mtu hii Yanga hii sasa hivi inatisha kuliko njaa.
Tunaonana hapa mechi nyingi tutaongea.
Nakwambiaje? Watoto wa zamani wanasema tupinge kama Yanga hajachukua kombe. Yanga anachukua kombe. Makombe yote matatu tunakusanya hapa. Tunaenda Zanzibar tunawapiga la 4. Zanzibar tunachukua.
Watu wanakuambia kwa mashabiki wa Yanga huwa wanakuwa ni vigeugeu, mashabiki mpaka viongozi. Kwa sababu mwaka jana kiongozi mmoja alisema kwamba ubingwa ukikosekana mwaka huu niulizwe mimi.
Sasa ubingwa mwaka jana tulikuwa tuchukue. Baada ya figisu figisu wale wanaokunja mikono wale tungeshachukua kombe. Kwa sababu sisi watu wametuchezea. Ndio maana kuna kipindi cha mwaka jana, mwaka juzi kuna golikipa wetu mmoja alipewa hela na alishatangaza kabisa, mimi jamani Simba wamenipa hela. Walopewa hela uone tumewatoa wote. Sasa hivi sisi wewe Diarra utaongea na lugha gani hadi umuongee hela? Diarra hajui Kiswahili, Diarra ongea Kiingereza, Diarra anaongea Kifaransa. Haya. Nani pale wakaongea Kifaransa kumfuata Diarra kusema chukua milioni 10 si milioni 20. Mpaka akijua Kiswahili leo yuko hapa hapa. Ndio goli.
Kanuti pale anaongea Kifaransa.
Sasa ndo amfuate Kanuti aende goli. Kanuti mwenyewe anaondoka. Sasa mchezaji umtumia akampe mchezaji mwenzie. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Diarra ni golikipa bora, anaweza kucheza hata Liverpool au Real Madrid.
Metacha anakuja.
Ah, siseme sana bwana.
Metacha anatakiwa.
Nikwambie.
Ah, Metacha vipi lakini?
Nisikize nikwambie. Metacha ni golikipa mzuri. Ni golikipa mzuri tukiacha labda makando kando yake, ni golikipa mzuri ambaye ana timu yote inamtamani kuona Metacha Mnata. Metacha Mnata ni golikipa mzuri. Utamuona.
Sisi mnamtaka?
Ah, sisi tukimtaka mtu wewe usikii, unasikia kaja tu. Yanga akimtaka mtu sasa hivi unasikia tunamtaka unataka mtu fulani, anakuja mtu fulani. Shwaboy ulijua kama atakuja Yanga. Si mtu tunamtaka wewe hujui, unakotaka shafika tu pale.
Tulisema kitu kimoja katika msimu huu. Malengo yetu tu makuu, the return of the champions, kurudi kwa mabingwa wa nchi hii. Lakini jambo kuliko lote leo, mmemwona kwanza Fernandinho, Zawadi Mauya kapiga pasi trilioni 34.5 bajeti ya nchi bila kuguswa. Kama leo ninakwambia, kama Guardiola, kama ameangalia mechi ya leo, mtu wa kwanza kuondoka katika Yanga ni Zawadi Mauya. Nasema kama Guardiola ameacha mechi kwa sababu tuna mechi ya kirafiki na Man City. Kama Guardiola amekuja kupeleleza, ameangalia mechi ya leo, mtu wa kwanza kuondoka ni Zawadi Mauya. Kapiga pasi trilioni 38.5 baji mechi ya kirafiki tunaenda mzee. Sasa ndio kubwa Yanga. Achana na hivyo mzee. Umemuona Ronaldinho Gaucho? Gaucho wa mpira. Unajua kitu kimoja, viongozi wa Yanga wana akili sana. Kama yule wangesema Ronaldinho Gaucho, nyie mnamuita Aucho, yule anaitwa Ronaldinho Gaucho. Tungemsajili kwa jina lake wasia. Simba asingeingiza timu, Azam asingeingiza timu, Costa asingeingiza timu, Biashara asingeingiza timu. Kwa sababu tumesema tumuite Aucho kuwaficha. Ndio maana mipasi yeye anafanya ile. Msimu ukisha tu atavua kile kinyago chake kile, ndio mtamuona kama Ronaldinho Gaucho. Fundi wa mpira kutoka Jinja. Nyie mnadanganyana danganyana tu, lakini mtajua usiku ukweli wake. Hiyo ndo Yanga. Umemuona katikati Libangala? Leo kacheza kama mkoba. Yaani muda mwingine unasema Mungu wangu, huyu Libangala, Bongo anafuata nini? Kwa sababu level zake ni Liverpool, Manchester United, Chelsea. Ndio level zake, sio level zake katika nchi hii. Leo Mauya jinsi alivyocheza, ukimwangalia na Kanuti unasema Kanuti hajui mpira. Haki ya Mungu na kwa pia. Mauya jinsi anavyocheza unasema Kanuti hajui mpira. Lakini ndio hivi tunasema ndio Yanga msimu huu. Yanga ile ambayo tulisajili sio kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara. Huku tunakuja kuonea kwa sababu tumewafunga. Sisi tulisajili kwa ajili ya klabu bingwa. Yaani sisi kwa tunaangalia klabu bingwa sio ligi kuu Tanzania bara. Watu wanasema ati kama mwaka jana hivyo hivyo. Niambie mwaka jana si ndio? Tulitoa sana Gwambina. Gwambina ipo msimu huu? Nakuuliza, mwaka jana tulitoa sana Gwambina, Gwambina ipo? Mwaka jana mechi ya kwanza na Prison 1-1 hapa. Mwaka huu Prison na kule kata kule kata Sumbawanga 1-1. Mwaka huu Prison tumefanya nini?
Penalti ya kupewa lakini ile. Ile penalti na utata lakini.
Tunazungumza. Ukiniambia penalti ya utata mzee, katika nchi hii timu ambayo inaongozwa kwa kupewa penalti ni Simba. Kapewa
Kwa hiyo mnakubaliana nyinyi ni mapacha mnapendelewa kiutata utata.
sisi
Mapacha utata.
umesikia, sisi hatupendelewi. Ukiangalia ile review, ukirudia zaidi ya mara 10 ni clear penalty. Goli la Makambo ni goli clear kabisa.
Leo vipi? Ile si kwa nje ile.
Ipi nje?
Penalti ya leo utata tu.
Aiso sio nje. Yaani ile kaingia kwenye box kabisa kamkata kata.
Ah, mwanangu.
Bwana refa hapa kuna mtu kasema refa kaamua kutoa ile baada ya kuonekana kama kuna muda alishindwa kutoa penalti, kwa hiyo kaamua kufidia.
Huyo anayosema mzee, umeangalia kule, mimi nimeangalia kwenye simu nimerudia zaidi ya mara 100. Hii ni clear penalty. Yanga itabebwaje mzee baba? Yaani una Mbundo, una Yesu, una Mayele, una Makambo, una Faisali, una Aucho, una Libangala, una Mwamnyeto, una Dickson Job, una Kibwana.
Una Shabani Juma, una Diala. Hii itabebwaje? Aniambie, nitaona biashara. Msimu uliopita mbia goli 1-0, kule 1-0. Biashara maana yake ni sasa siku zote. Biashara hawa maana yake ni sasa na maparachichi. Biashara maparachichi ni mapema inamalizika. Kwa sisi tumemaliza biashara mapema. Kwa hawa waende wakajifunza. Unajua kinachouma Simba ni nini? Kwa sababu na biashara Simba alipata sare, alipata penalti dakika 90 akakosa, ndio kinachouma. Na sisi tunasema wale wote ambao Simba umekuonea. Yaani wote wamekuonea. Sasa Azam anakuonea. Sisi tunamuua. Kwa sababu mwaka jana Azam ulipata sare, tunamuua. Biashara sana kuonea umepata sare, tunakuua. Yaani wewe Simba tushtakie sisi ambaye anakuona anakunyanyasa, tuambie sisi tutakusaidia. Kwa sababu sisi ndo baba wenye mpira nchi hii. Ndio maana nikasema siku zote mgonjwa yoyote atasema ukweli pale tu anapokutana na daktari. Simba si mgonjwa, atakutana na daktari Mapinduzi kule, atatuambia anaumwa nini na tutamtibia. Sisi ndio mafundi wa mpira nchi, mabingwa ya kihistoria.
Mdaka mishale kila mechi anatobolewa, clean sheet inapungua.
Blaza, ukiniambia ni kweli anafungwa, si ndio? Ndio kipa Digea ashaye kufungwa kule magoli mengi, lakini akawa ni kipa bora, si ndio? Angalia amesevu ngapi? Acha kusevu, acha kufungwa, amesevu ngapi? Kipa bora anaangalia kuna save, sio kufungwa. Ndio maana hata kule kina Beka kile kwa kipa bora kwa ajili ya kusevu. Angalia leo.
Wanasema adaka mishale, sasa mpira si mkubwa sana.
Ukiniambia mshale na mpira upi mkubwa? Mshale ni mwembamba, si ndio?
Mpira mkubwa sana, anashindaje kudaka?
Sasa ukiniambia shina kudaka mzee, akati yeye ndio kipa ambaye ana save nyingi katika nchi hii.
Hadaki mishale.
So anadaka mishale. Huyu anadaka mishale na mabomu. Yaani mishale na mabomu anadaka. Sio mishale tu, na mabomu. Huyo ndio screen protector mzee. Sasa safari sasa tunasema ninja ataka ulini. Sasa una Dickson Job, una Mwamnyeto, una Libangala. Timu gani itatafuta mbele? Wale biashara wamefika mara mbili tu.
Sasa anaenda AFCON. Nani anadaka pale?
Simesema hapa ndugu zangu hapa, nimesema hapa sio? Kuna ninja mzee, kuna Jola, kuna Kagawa goalkeeper na
Anaitwa Metacha nasikia.
We, kitu kimoja ambacho nasema hapo na mnisikie. Kuda dedek. Kiongozi yoyote akimsajili Metacha, tunagawana majengo ya serikali.
Watu wa Yanga mumta.
Mimi mechi hapa na Kagera zikopo 3-3. Nilimwambia Metacha, nifuata pale chumbani, nikamwambia Metacha kaka yangu, tunaheshimiana, si ndio? Omba lazi. Metacha akanijibu ovyo, akapitiwa na gari la polisi akaondoka. Na nikamwachia laana, nikasema Metacha au utadakia Yanga na kula kusajiliwa Yanga. Metacha akirudi Yanga, mimi na mia Simba. Mimi nitoka kiapo ni kinatimia, si ndio?
Nahitaji jina lako.
Nimesema so blaza, kuna mtu nchi yake asinijua mzee mwalimu Yanga, nyungu ya mawe, nani asinijua? Nani asinijua katika nchi? Kwa anasema hivi, Metacha akija Yanga, mimi nahamia Simba. Kuda deki. Yaani mimi ni shabiki ya Yanga, tuna Metacha yupo. Naenda mikoani, nazunguka kule viwanja vyote, si ndio kumshangilia, afu baadaye ananifanyia vyetu arudi Yanga. Yanga hii najua mimi. Yanga hii ambayo babangu alipigania uhuru. Yanga hii ambayo ina Engineer Hersi, yenye Mwakalebela, kuda daki, yenye Mshindo Msolla. Arudi Metacha. Arudi. Haki ya Mungu na kwa pia. Mimi nahamia Simba tu.
Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.